Utanisahihisha kama siko sahihi. Nasikia kwamba wewe ni swahibu wa karibu wa rais wa Rwanda Paul Kagame.
Sijui kama yule bwana swahibu sijui, tunaelewana na tumeelewana kwa muda miaka mingi, labda miaka 30 hivi. Ninapotaka kumsalimia napata fursa. Kwa hiyo
Nilikuwa nawaza tu tukiangalia report, if we are to trust hizo report, ni kama vile you are an antithesis of him. Amekuwa akishutumiwa kwa masuala ya kukiuka haki za binadamu na nini bla bla bla, nyingi zimekuwepo hizi ripoti.
ndio.
Nilikuwa nawaza ukiwa unapata fursa labda ya kukaa naye kama hivyo kumsalimia, do you raise these issues with him?
I raise them lakini with the knowledge of what his country and the man have gone through. Watu wanaozungumza juu ya haki za binadamu ni kama vile unaweza ukatoka katika hali ya watu wameuawa karibu milioni 1, ukaingia katika hali ile, ukasitisha yale mauaji, halafu ukaanza kuwa a normal society. Tuwe na upinzani. Walikuwa wapi wakati ikitokea ile zilizala?
Genocide.
Maka ile ni zilizala ile ni kitu ambacho hata ukifikiria, mi nakwenda, nikienda Kigali huwa nakwenda, nikipata nafasi nakwenda tena kuangalia yale makumbusho.
Zilizala, ndio. Yeah, that's good way.
Ni vigumu kuelewa nini kilitokea pale, na mimi sidhani kama kuna makosa anaweza kufanya Kagame yanayoweza kutufanya tusahau nini kilitokea katika ile nchi. Nchi ile haijawa normal hata kidogo. Kwanza wakati mwingine huwa nasema hivi, mmewezaje kurudia kuwa normal na mkawa kama watu wa kawaida, wakati ambapo nilitarajia kwamba mtakuwa bado watu wanatembea barabarani bado wamechanganyikiwa. Kwa sababu hiyo mimi nadhani Kagame na watu wake, sababu sio Kagame peke yake, na watu wake wanaojaribu kujenga Rwanda mpya wapewe nafasi, wapewe nafasi. Walichopitia sio kitu cha kupole.
So wapewe nafasi at the expense ya hizi vitu ambavyo pengine tunavipigania, masuala kwa mfano kama upinzani, kuwa na upinzani, vyama vya upinzani au masuala ya haki za binadamu.
Ndio wao wamechagua muundo wao wa political participation. Muhimu ni political participation. Kama Watanzania waliochagua participation yao. Sasa hivi kuna process hapa nchini ambayo ni maridhiano kwa pace ya Watanzania wenyewe.
Ndio.
Haitakuwa sahihi kwa Wakenya kuwaambia Watanzania sasa na nyie kwa nini msifanye kama sisi tulivyofanya Kenya na katiba ya mwaka 2010. Kila nchi itakuwa ina historia yake, ina namna iliyofika hapo ilipo, na ina namna lazima itafute yenyewe namna ya kutokana na matatizo ambayo inayo kwa sasa. Nadhani Kagame na Rwanda wana haki hiyo vile vile.
Hata linapokuja swala la term limit, hapa tumekuwa very vocal, term limit.
Term limit, sijui term limit maana yake nini katika hali yetu. CCM hawajawa na term limit.
Yeah.
CCM hawajawa na term limit. Tangu 61 ni chama kimoja kiko madarakani mpaka leo. Na hatuna uhakika kama kila uchaguzi wameshinda. Kwa hiyo time limit ni relative. Ukiniuliza juu ya term limits, labda Zanzibar CCM isingekuwa imeshinda kila uchaguzi uliopita. Kwa hiyo na mimi Kwa kweli term limits ni jambo zuri kubadilishana watu, personnel wanabadilishana, lakini kama maisha ya watu hayafanywi yakawa bora, basi nipe mtu mmoja na asiondoke kwa muda mrefu.
Kama Rwanda.
Kama Rwanda, kama si tulivyokuwa na Nyerere tangu 61 mpaka 85.
Nyerere.
Na nadhani katika mambo fulani fulani ile miaka ya 61 mpaka 85 nchi imepiga hatua kubwa sana kuliko baada ya kuanza hii sijui term limit ambayo wala haitake place.
Vyama vingi.
Hiyo imeandikwa tu kwamba mnaweza kuwa nini, lakini mwaka 2020 sikuona uchaguzi ukifanyika hapo. Lakini miaka ya Nyerere ndio wakati mimi nimekwenda kusoma toka mpaka namaliza chuo kikuu ni bure. Nimeingia katika kazi na nimepata ajira. Ilikuwa chuo kikuu, wakitoka watoto 1500, wote 1500 siku ya kwanza wanapata kazi. Ndio wakati tumejenga national grid ya umeme kuliko wakati wowote tangu Nyerere amestaafu mwaka 85. Hakuna tulichoongeza kwenye grid ya umeme. Umecheck hiyo.
Usiniambie upo nostalgic ya kwa Tanzania.
Niko nostalgic kwa yes, katika masuala ya kujenga
Are you sure? Nostalgic ya Tanzania ya chama kimoja.
ya Nyerere. Sasa hivi chama kimoja kimeendelea, lakini Nyerere was more serious. Watu walikuja baada ya Nyerere kidogo kuna tatizo. Lakini wewe angalia nini, indicators, literacy rate.
Lakini unajua jenerali, ni Nyerere ndio aliyetangaza vita na vyama huru vya wafanyakazi, akaweka misingi kusema kweli.
Ndio. Ndio, na alikuwa na alisema kwa sababu alikuwa ni either development or democracy.
And you agree with that?
No, alichagua hivyo. Ni kwamba tulipata some development. Kwa mfano national grid ya umeme ilikuwa yote unaona hapa, sijui Kihansi, sijui wapi, Hale, wapi kule chini njia ya Dodoma ile, yale mabwawa yote ya maji yale yamejengwa wakati wa Nyerere. Magufuli ndio alikuwa anajaribu sasa kujenga Julius Nyerere. Lakini sasa tuseme ukweli ni kwamba yale yalikuwa ni mambo ya wakati ule, na sisi kama hata tungekuwa ni mwili wa binadamu unakuwa unafika mahala fulani, mambo yale ulikuwa ukiyafanya ukiwa mtoto, ukiwa kijana, ukishaoa na kuanza kupata watoto na kuwa na nyumba yako mwenyewe, unaachana nayo. Sasa Tanzania inatakiwa ifike mahala maturity, kwa tunafikia katika utu uzima, sasa tufanye mambo ya kiutu uzima. Mambo mengine unaweza kuya admire kwamba ni yalikuwa mazuri wakati ule, kwamba kusoma bila kulipa senti moja kwa mwaka mzima ilikuwa ni jambo zuri, labda leo haliwezekani. Inabidi watoto waanze kujifunza sasa kusoma huku wakifanya kazi na waweze kujilipia school fees na kadhalika.
So do you think, back in Rwanda, you think ukosoaji unaoelekezwa kwa Rais Paul Kagame, the critics are being unfair?
I think they are being unfair. Kwa sababu in Rwanda's darkest hour, where were they? Kama alivyosema mwaka huu, nadhani mwaka huu au mwaka jana,
Hiyo wanaita historical relativism, si ndio?
it is in a way, lakini you have to relate your history. Huwezi ukasema mimi ninakuja nitafanya mambo yangu nje kabisa ya historia yangu. Haiwezekani. Especially nchi ambazo zili abandon kabisa Rwanda. Bila Kagame na RPF labda watu milioni 2 wangekufa. Kwa sababu mauaji yalikuwa yanaendelea mpaka walipoingia Kigali RPF. Na hakukuwepo na dalili yoyote ya kuchukua hatua yoyote ile, whether ni United Nations 94.
That was 1990.
1994.
So pale mwanzo ulisema kwamba una raise hizi issue na Rais Paul Kagame but with the knowledge. So how do you raise them?
Ni kumuuliza tu what they are doing na anasema tunafanya hivi na hivi na hivi. I don't want to press him on that kwa sababu I know where he's coming from.
Yeah. Do you think there's anything about Tanzania inaweza ikajifunza Rwanda?
Kuna vitu, baadhi ya vitu, lakini ni nchi mbili tofauti sana. Lakini kuna vitu vya kuweza kujifunza.
Kwa mfano?
Discipline.
How?
Discipline ya kwa mfano traffic kwenye hatupati stories nyingi sana za watu kuuana kwenye magari.
Rwanda.
Kuna order kidogo katika uendeshaji wa magari na traffic. Hata bodaboda wa Rwanda wana adabu kidogo, ingawa na wao utadhani wanapata maambukizi kutoka.
Okay. Na kwa mfano kama kungekuwa na nafasi ya kumshauri to change anything with regard to masuala ya siasa, hayo mambo ya human rights, ungemshauri chochote?
Me, I wouldn't.
You are just fine with him.
Situation yake ni tofauti kabisa na mimi. Nashauri juu ya mambo ambayo nayajua, nayaelewa, na hayo yako Tanzania, sio Rwanda.
Ndio. Okay, Jenerali, nimekuuliza maswali mengi.
Ndio.
Nadhani utakuwa umechoka. Lakini saizi what occupies you? Nini kinachukua muda wako mwingi sana saizi?
Kusoma. Kusoma. Kusoma, alafu nafanya kazi, bado nafanya kazi. Nikipata nafasi ya kufanya kazi, nafanya kazi, natoa ushauri, nafanya consultancies na vyama na vigrupu vingi vingi tu.
Sawa.
Niko Center for Strategic Litigation kama nilivyokuambia, niko na magrupu mengi tu ambapo natoa ushauri.
Yeah. Sawa sawa.
Lakini nasoma sana sababu sijui baada yake maishani nitakwenda kufanya nini kunakokwenda.
Unaweza kuwa unakuta umepangiwa kazi ya ualimu.
Kuwa nafundisha.
Mimi nakushukuru, maswali yangu yamemaliza.
Asante sana na kushukuru sana Sheikh Khalifa.
Ndio.
Tuwe pamoja katika kipindi hiki cha Jenerali Ulimwengu Special Exclusive. Asanteni sana.